Ndugu zangu, kuna bwana mmoja anajiita Prophet IPM. Prophet maana yake nini? Ni nini maana ya prophet? Prophet maana yake mtume. Anajiita Prophet IPM, maana yake mtume, mtume IPM ndo anavyojiita. Sasa bwana yeye anajiita mtume, ila yeye huyo huyo anasema eti anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kakataza. Mtume mwenyewe akasema la nabiyya ba'da, hakuna nabii baada yangu mimi, hakuna nabii wala mtume baada yangu mimi, hakuna nabii wala mtume baada yake, baada ya Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna nabii baada ya mtume. Nabii wa mwisho ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii wa mwisho na ndo mtume wa mwisho. Sasa yeye anajiita mtume, alafu anasema nampenda mtume. Wewe unampenda mtume, wewe mwenyewe unajiita mtume, ufuati mtume. Sasa unampenda mtume uongo kwa lahi watu, unawazushia watu. Huyu bwana huyu anayejiita Prophet IPM, anayejiita mtume IPM, kwanza anasema eti yeye ni mchungaji. Huyu bwana anasema eti yeye alikuwa ni Muislamu,
Waislamu, wazazi wangu ni Waislamu, ndugu zangu ni Waislamu, na nafahamika hivyo Tanzania kwamba mimi nilikuwa kijana wa Kiislamu. Mimi nilikuwa Muislamu, ndugu zangu Waislamu, nyumbani kwetu ni dini, yani ile typically kabisa dini.
anaijua vizuri dini ya Uislamu, amesoma Markaz Gongo la Mboto, anasema mwalimu wake ni Arif, anasema amesoma chuo Darul Hukm pale Iringa.
Baada ya kuwa nimesoma baadhi ya vyuo vya Kiislamu, ikiwepo Gongo la Mboto, Markaz, nimesoma Iringa pale chuo kikuu cha dini, Darul Ulum, soma vyuo tofauti tofauti.
Elimu za juu kabisa.
Kwa hicho kidogo nilichokipata.
Ndio.
Huyu bwana ni muongo, ni kadhab, fahuwa kadhab, ni muongo huyu bwana. Kasoma dini ya Uislamu huyu bwana, eti anasema huyu bwana anasema eti yeye amesoma dini ya Uislamu. Subhana al-Malik al-Quddus. Anasema eti yeye mwalimu wake ni Arif. Arif si mwalimu, si ustadhi katika markazi ya Gongo la Mboto, bali yeye ni sati mdhamini wa markaz Kiwalani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watanzania wenzangu popote pale mlipo, taasisi yenu ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii, leo tupo Afghanistan.
Huyu bwana ni muongo ndugu zangu, tusimfuate. Huyu bwana ni muongo, tusimfuate ndugu zangu. Tutakuja kuhukumiwa mbele ya Allah. Huyu bwana anajiita mtume, tusimfuate ndugu zangu, atatupoteza. Kaisoma vipi dini ya Uislamu? Asema eti yeye amesoma vizuri dini ya Uislamu, Qur'ani anaijua. Subhana al-Malik al-Quddus. Qur'ani aijulia wapi yule bwana? Kwanza akisoma Qur'ani yani ni mtihani.
Nitamjibu nini Mwenyezi Mungu? Minaudhu billahi minash shaitani rajim. Anasema la uqsim biyawmil qiyama, nina mal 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 qiyama, nina
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة.
hapa kwa siku ya kiyama. Wala uqsim bin nafsi lawama, kweli mimi Niwe miongoni mwa watu watakaojilaumu, nafsi zitakazojilaumu, na mimi niwe miongoni. Ayahsabu linsanu an lan najma idhama bala kadirina lan nusawiya banana bali yuridu linsanu liyafjura amama yashalu ayana yauma alqiyama. Kweli mimi siifahamu hii siku ya Kiyama.
Alafu Waislamu walivyokuwa wazembe nao wanaenda kumfuata huyu bwana katika kanisa lake kwa kuamini huyu bwana alikuwa ni Muislamu. Hawa ni mitume feki. Hawa ni mitume